Asante sana. Niwasalimu tena mimi katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika ukadumu kwetu milele katika Mungu, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako ni amani, amani kama mbinguni, kama asemavyo Santiago, akimaanisha kwamba mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto, kwa sababu mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mpekeche mpekeche. Irani anajipambanua sana, anajipambanua sana, lakini Irani anajipambanua katika ya kwake katika ya kwake, kwamba kila mtu atakula kwa urefu wa kamba yake, ndicho ambacho Irani. Na Irani kama anaenda kumsaidia Hamas, maana Irani haisaidii Palestina. Yani fahamuni hilo. Irani haisaidii Palestina, anakwenda kuwasaidia Hamas kama Hamas, sio Palestina. Palestina ni taifa lipo, ndio wanapigania haki yao, wanapigania ardhi yao, lakini kikubwa ambacho kinaendelea hapa tunafahamu ni mambo tu ya kiimani, ndio simechukua sehemu kubwa, wanapigania sehemu takatifu. Kuna shehe mmoja wanamuita Shehe Sele, Dr. Sele nadhani kama wanavyomtambua wao, amesema Waislamu wote duniani hawaipiganii ardhi, hawapiganii ardhi wala, kwa sababu ardhi ile ya Palestina, wa Palestina ile ardhi washauza. Sio mimi nimezungumza, Dr. Sele ama anaitwa Sheikh Sele amesema Wapalestina wala Waislamu hawapiganii ardhi pale hata siku moja. Amezungumza yeye, sio maneno yangu mimi. Nyie huyo ndo Muislamu mwenzenu amechambua hapo. Kwa nini mimi? Ila mimi niliwaambia tangu mwanzo kabisa, mimi nikawaambia ya kwamba ndugu zangu, Hamas hawa hawaipiganii Palestina, hawapiganii kuikomboa Palestina, wana mambo yao wenyewe. Acha basi waendelee kumalizana. Mimi ni nani leo? Mimi ni nani leo? Natamani sana hata vita vingeisha jana, lakini sina uwezo huo. Natamani sana wangeacha kuuana, lakini sina uwezo huo. Natamani sana wangeka silaha zao chini leo, lakini sasa sina uwezo huo. Mimi ni nani leo? Mimi ni nani leo? Acha wamalizane. Kuna bwana mmoja akaniambia, Mpoki, usiseme manyang'au, Hamas sio manyang'au. Mtu yoyote anayemuua mwenzake kwa sababu yoyote ile unampa sifa zake tu kwamba ni nyang'au. Awe Myahudi anapochukua jukumu la kuua Palestina, Myahudi ni nyang'au. Awe Hamas anapochukua jukumu la kuua wenzake Wayahudi, basi naye Hamas ni nyang'au. Kwa sababu huwezi kuua wenzako kwa sababu yoyote ile, huwezi chukua jukumu la kuua wenzako kwa sababu yoyote ile. Uhai ni wa Mwenyezi Mungu. Uhai ni wa Mwenyezi Mungu. Sasa unapoua mwenzako, tegemea na wewe kuuawa. Sasa unapouawa, usianze kulalamika, usianze kulialia kwamba oh, naonewa, tumeonewa muda mrefu. Wasaliti wakubwa ni Waarabu wenyewe ambao waliamua kuungana na Marekani wakamtelekeza ndugu yao Palestina, anambwela mbwela kwa miaka yote hiyo 50. Msaliti mkubwa ni Waarabu wenyewe. Sasa kama wanataka iwe, kama wanataka ukombozi, kama wamechoka kunyanyaswa na kwa maana Waisraeli na Wamarekani hawataacha kuwanyanyasa, hawataacha kuwanyanyasa na watawavuruga mbaya. Uchumi watauvuruga, umaskini watautengeneza, hali ngumu kwa mwanadamu mpaka pale ambapo watakapokubali matokeo. Sasa niliwaambia mwanzo, Wayahudi wanamiliki karibia vitu vingi duniani, muhimu wanamiliki wao. Kuna watu wao, habari za BBC waliposti kwamba jeshi la Israeli ambao ni IDF wameua raia, wameua makamanda wa Hamas, wameua viongozi wa Hamas, wamekomboa. BBC waliposti. Hapana, usisikilize BBC. Ndio tulishazungumza BBC, hatuwezi kusikiliza sana.
Hatuwezi ifuatilia sana BBC kwa sababu BBC ni vyombo vyao. Kwa wao ndio wanaoamua kukupa taarifa, ipo akupe, ipo asikupe. Taarifa zile wanatoa kama propaganda, taarifa zile wanatoa wanakupa wewe ukweli, ufahamu kinachoendelea. Hatuwezi kuviamini sana vyombo hivyo kwa sababu sio vyombo vyetu, ni vyombo vyao wenyewe ndio wanaoamua dunia isikilize nini na kipi wasisikie. Kwa kama unaona upate habari, kama habari za BBC kwa sasa hazifai, wanaongea uongo na propaganda, basi tutafutie habari zingine moja kwa moja kutoka vitani tuletee moja kwa moja. Lakini fahamu kwa sasa vyombo vyote vya habari, iwe ni BBC, iwe ni Reuters, iwe ni ABC, iwe ni ANC, iwe ni Al Jazeera, iwe ni France International, iwe ni Voice of Africa, iwe ni nini, media zote, streaming zote duniani wanamiliki wao kule, ndo wanashare wao, ndo wanamiliki huko Wayahudi. Sababu BBC huisikiliza siku zote. Leo hii kwa sababu BBC inazungumza kuhusu makamanda wa Hamas kuuawa, kuhusu mambo ya Hamas kule, mambo ya Palestina hivi na hivi na hivi, uje useme kwamba hapana, BBC sio wa kuamini. Wakisema kwamba Hamas wameua watoto, utasema wameua Hamas, wameua Wayahudi, utasema yes yes, sababu hata wewe mwenyewe habari za kwamba Hamas wameua Wayahudi ulizipata BBC. Wewe mwenyewe habari za kwamba Hamas wameua Wayahudi ulizipata BBC. Leo hii ama BBC hao wanakuambia kwamba Wayahudi wameua makamanda wa Hamas, unasema ni uongo, ni uongo, haiwezekani, ni uongo. You must be crazy and you must be somehow stupid. Stupid. Hatuwezi kuviamini vyombo vyao. Ndio kuna baadhi ya mambo wakituambia sema hapana, BBC hapa ametukoroga. Hata sasa hivi pia fahamu kwamba BBC itatumika kueneza propaganda za Israel. BBC itatumika sababu ni vya kwao. Sasa kama BBC wanatoa uongo, basi unatafuta sehemu nyingine ambapo unaweza kupata taarifa. Wapi? Facebook ya kwao, Twitter ya kwao, BBC ya kwao, Reuters ya kwao, Al Jazeera ya kwao, mashirika ya afya duniani, mashirika ya nini, vyote vya kwao. Hao hao Wayahudi ndio wafadhili wakubwa wa hayo mamidia. Kwa wanapanga cha kukuambia, wanapanga kipi ambacho unapaswa kusikia na kipi ambacho hupaswi kusikia. Wanaweza wakauficha ukweli wakakwambia uongo kwa kipindi kirefu, na unaweza ukapambana sana usiupate ukweli. Sasa tuliwaambia siku moja kwamba vyombo vya habari vinamilikiwa na hawa watu. Sasa kuna taarifa nimezipata mimi ambazo sio rasmi, Taarifa nimezipata ambazo sio rasmi kidogo. Wakati mwingine hawa ndugu zetu walikimbilia mambo mengi sana, wakashika mifumo ya kipesa, wameshika wao. Ndio maana chukua picha la kiongozi wote wa Hamas, chukua picha au video ya Hamas yote, post hata YouTube, post hata Instagram, post hata Facebook, utasikia watakachokifanya. Yaani no sooner no later wanaiondoa chap, au wanatumia email chap, au wanaiblock chap, kwa sababu wao ndio wanao possess, wanaomiliki mass media duniani. Kwa hiyo msije mkajisahau. Na kwa wale ambao uko huku Tanzania, huko Afrika, unapoona habari imekuja ambayo haikufurahishi sana, ambayo hauipendi hata kidogo, hiyo habari unaweza ukaiamini ama usiiamini. Na kama hauiamini hiyo habari, basi endelea kutafuta ukweli zaidi. Usikimbilie kuropokwa kwamba oh, hizi habari sio nzuri kwa sababu hizo habari zinakuumiza. Mimi kuna habari nimezisikia, nikupe taarifa kidogo. Hamas hawana uwezo wa kufanya kile walichokifanya. Uwezo huo hawana. There was and there must be and there will always be somebody there backing Hamas. Yuko mtu anawasaidia Hamas, na kama sio Irani, Irani ndo wanasemekana sana. Na Irani anataka kuingia vitani, anataka kwenye vita dhidi ya Wayahudi. Lakini Irani afahamu kwamba hata kama yuko vizuri kiasi gani, tunafahamu yuko vizuri sana, yuko vizuri pengine kuzidi hata Wayahudi wenyewe. Ana uwezo mkubwa sana wa kijeshi Irani kuzidi Wayahudi wenyewe. Yuko vizuri sana, yuko masnonda, yuko vizuri sana Irani. Lakini Irani ndo anayetafutwa.
Pale. Hamas watawamaliza. Yaani ukweli huo ufahamike hivyo, watawamaliza tu Hamas. Watawamaliza tu. Na mtu yote atakayeingilia pale atamalizwa tu. Hamas watawamaliza, nawaambieni. Yaani hamna msamaha tena. Kama uko somewhere umekaa unawapenda Hamas katika misingi yako pengine ya Kiislamu, ya kidini, fahamu ya kwamba Hamas watamaliza. Na kama uko somewhere umekaa unawapenda Wayahudi kwa sababu ya misingi ya kiitikadi ama misingi ya kidini, au unanufaika na Wayahudi, fahamu ya kwamba Wayahudi pia wana gharama kubwa ya kulipa. Yaani ni vice versa. Ni vice versa. Ni vice versa. Kwa sababu wote wameamua kumalizana. Wote wameamua kumalizana wao kwa wao. Na hakuna vita ambavyo vimeua watu wengi. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, mfua vyuma, kiboko ya manyang'ao na matapeli, yule ndio kiongozi ambaye amenyoka. Vladimir Putin amenyoka. Vladimir Putin ni kiongozi ambaye amenyoka, yani amenyoka. Vladimir Putin amenyoka bwana. Watu oh, mbona wewe sasa Vladimir Putin ulikuwa unamtetea lakini umekuja huku? Hapana, Vladimir Putin amenyoka. Yaani Vladimir Putin amenyoka. Pure, purified. Kwa sababu hafanyi mambo kipumbavu, hafanyi mambo kijinga, hafanyi mambo kwa mihemko ya kidini, hafanyi mambo kwa mihemko ya kiimani. Vladimir Putin anaangalia uhalisia. Uhalisia unasemaje? Historia inasemaje? Hawezi kumuonea mtu. Ndio maana alivyokuwa anashambulia Ukraine alisafirisha watoto 3,000. Watoto 3,000 wakasafirishwa, wakaondolewa Donbas, wakapelekwa Urusi. Maisha yanaendelea. Watoto 3,000. Lakini wapo mangurumbembe wengine, wapo wapuuzi wengine wanaua mpaka watoto. Wapuuzi wengine wanaua mpaka watoto. Can you imagine? Alafu wao, mbona sasa nyie mlivyokuwa huku na huku? You must act. You must have some respect. Vita sio kuua watoto, huwezi piga piga tu ovyo ovyo, inakuwa ni mauaji. Unawezaje kuua watoto? Unawezaje kuteka watu from nowhere? Watu wanasherehekea huko, unavamia, unateka, unapiga, unaua. How comes? From nowhere, watu ambao hawana hatia na wauaji ovyo ovyo ili kujustify kwamba tunapigania haki yetu. Stupid. Na wengine upande wa pili kule Wayahudi na wenyewe pia na wao hivyo hivyo, na wao waka act hivyo. Israel wame act hivyo baada ya wenzao kufanya matukio ya ajabu kuua watu, na Wayahudi pia vivyo hivyo wakafanya vile vile kama walivyofanya maadui wenzao, na wenyewe pia wakaua watoto. Hawa wote ni wauaji. Kwa taarifa kwamba Hamas walipewa mafunzo na Wagner. Taarifa kwamba Hamas walipewa mafunzo na Wagner. Wagner ndio wapo mafunzo Hamas. Ubora wote ule Hamas wa kufanya mashambulizi yale walipewa mafunzo na Wagner. Taarifa hizi sio rasmi. Taarifa hizi sio rasmi kwa sababu hakuna mkataba wote ule ambao Hamas waliingia na Wagner.